Every one of you, you have something that is bothering you. But itachukua mtu ambaye ameamua. Itachukua mtu ambaye ameamua akasema ya kwamba enough it is enough. Enough it is enough. Ndiyo sasa maisha yake itaanza kubadilika. Kuna wakati Israeli kulikuweko na mtu alikuwa anapiga watu na anaua na hakuna mtu angeweza kumpiga. Alikuwa anaitwa Goliatho. Bwana asifiwe. Alikuwa mwanajeshi wa maarufu na alikuwa mtu ambaye anatoka place watu wana grow wakubwa wakubwa, na alikuwa anajua tactics zote za vita. Hakuna mtu angeweza kumpiga. Every season walikuwa wanamtafutia mtu kumpiga, lakini alikuwa anawaweza. So hilo ndio ilikuwa jambo kubwa sana ilikuwa inasumbua wana wa Israeli, ya kwamba hii mtu tutawahi muweza kumtoa lini? Am I talking to somebody? Hii shida tutawahi weza kutoa lini kwa maisha yetu? But it came a day that somebody akaamua, I will not be intimidated anymore. Hii madharau ambayo iko hapa haitaendelea. Akaamua. Akaamua. Akaingia katika vita za kiroho. Akaweza kile kitu watu wamejaribu kupigana nayo miaka nenda miaka rudi, lakini imeshindikana. Mpaka wafalme wale ambao wamekaa kwa kiti wanajua ya kwamba ni sawa, tunaenda vitani, lakini huyu hajawahi pigwa. Tuende tu tujaribu mahali tunaweza. Hajawahi pigwa. Hajawahi pigwa. In battle you don't give up. In battle you don't give up. In anything that you are going through, you don't give up. Don't give it a room. Wale wenye wanapigananga boxing ndio wanajua ni boxing ama ni boxings. Mind your business. Bwana asifiwe. When you have your opponent, ule mtu ako mbele yako mnarushana naye ndondi. Wakati utaonyesha huyo mtu weakness yako, hapo utakuwa umeshindwa. So ile siri alikuwa nayo, alikuwa anajua weakness ya watu wote. Alikuwa anajua weakness yao. Alikuwa anawapiga na ndondi moja amewamaliza. Anawapiga na ndondi moja anawamaliza, anawakatakata kama kuku anawamaliza. Because he knew their weakness. Lakini kukatokea mtu mwenye hata hajawahi pigana naye, hata hajawahi kuwa mwanajeshi, akatokelezea tu na kuangalia kwa macho ya kawaida, akamdharau na akamcheka. Watu wote wakashangaa, wakashtuka, sasa huyu atafanya nini? Bwana asifiwe. Katika vita sio lazima watu wajue wewe ni nani. Kile ambacho inafaa kujulikana, umepiga, umeshinda. After that ndio sasa tutajua what next. Wewe umepiga vita, umeshinda. Ni nini hiyo inakusumbua kwa maisha yako? Ni nini hiyo? Hiyo financial hardship umepigana nayo, umeitatua haraka kwa maisha yako. Si ati kwa sababu ulifanya, ulisoma, aliufanya. No. Wewe itatue kwa njia ambayo inawezekana uishinde. Maana inaweza kuwa imekuzuilia. So when we talk about the siege is over, it signifies the end of spiritual, financial or emotional stagnation. Spiritual, financial or emotional stagnation. Wakati umekaa mahali moja, umekaa mahali moja, lakini unatamani sana Mungu aingilie kati, lakini hauoni Mungu akikuja. Mpaka sasa unasemanga ni kana kwamba hakuna Mungu. Mpaka sasa umeanza kusema, huyu pastor hapana. Wewe uko katika siege. Uko katika hiyo matatizo, uko katika hiyo season ya kugandamizwa, ya kufinywa, ya kupitia mateso. Maandiko inasema in the book of 2 Kings chapter 7 and verse number 1.
2 Kings chapter 7 and verse number 1, New King James. The Bible says, then Elisha said here, the word of the Lord, that says the Lord, ya kwamba tomorrow, sema kesho, tomorrow about this time, a sack of fine flour shall be sold for a shekel, and to seah of barley for a shekel at the gate of Samaria. Tomorrow, hear the word of God says. Akawaambia ya kwamba kesho masaa kama hii. Soma kwa Kiswahili.
Elisha akasema, Lisikieni neno la Bwana.
Elisha akasema nini? Ehe.
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
mzuri kitauzwa kwa shekeli,
na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli,
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
langoni pa Samaria.
Kesho masaa kama hii, sikizeni neno la Mungu. The reason why that siege is not over in your life, because you refuse to listen the word of God. Umekataa kusikiza neno la Mungu. Umekataa kusikia. Elisha akawaambia, hear the word of the Lord, thus says the Lord. Wewe unaongojeanga uone Mungu ndio sasa ujue sasa imefika. No. Men of God, they are mouthpiece of God. They speak on behalf of God. They don't speak on their behalf. Mi hata siwezi kuja hapa kujitetea. Wangapi wanasema pastor ni mzuri? No, mi hata sitaki kujua uzuri yangu. Hata mind your business. But listen, hear the word of God. Anytime you want to come out from that siege, you must listen carefully to his words. Verse 2, the Bible says what? So an officer on whose hand the king leaned answered the man of God and said, look, if the Lord will make windows in heaven, could this thing be? Kama Mungu atafanya madirisha mbinguni, hii mambo itakuwa. Hii mambo itakuwa. Akauliza man of God. Look, he answered the man of God and said, look, if the Lord will make windows in heaven, could this thing be? And he said, in fact, you shall see it with your eyes. Ya kwamba utaona kwa macho. Ambia jirani yako utaona ukipita hapo. Mwambie utaona ukishinda hapo. Mwambie utaona ukipona. You will see it with your two kolokolo eyes. So you will see. You will see. But as long as you can hear the word of God, you will see with your two eyes. But you shall not eat of it. Utaona lakini hautakula. Bwana Yesu asifiwe. The siege, the problem that you are going through. Sometimes the reason why even if you will go through it, utashinda na utafurahia, ni kwa sababu mambo yako ni mabaya sana. Mungu atakuvukisha tu kwa sababu kuna mtu anataka asaidike kupitia wewe, lakini wewe hautawahi benefit. Akaambiwa you will not eat on it of it. Anataka akusaidie ndio watu wengine wasaidike, lakini wewe you will remain in the same place crying, asking yourself a lot of questions, but nothing will totally happen in your life. That was the prophecy of man of God Elisha. Akaachilia na akaambia watu msikize kile ambacho Mungu anawaambia. God will provide. At the same time, God will do it for you. Isaiah 10:27, the Bible says what? What will make you, kile kitafanya the siege ikuwe siku ya mwisho kwa maisha yako. It is what we call the anointing. The anointing will break the yoke. The Bible says, And it shall come to pass in that day that his burdens will be taken away from your shoulder, and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed. Because of what? The anointing oil. The yoke will be destroyed. The yoke will be destroyed. So it means you must connect yourself. You must connect yourself for the siege to end, to come to an end in your life. You must have somebody that is anointed. You can go and buy for yourself this anointing, but it cannot help you. Bwana asifiwe. It cannot. Go and buy even today and anoint yourself. Tuone kama utasaidika. It is when you connect yourself with that person that have the anointing inside will connect you to the anointing, and the siege of your life, the burdens, the yoke will come to an end in your life. Maana mumenyongwa, mumefinywa, mumesukumwa mpaka kwa ukuta. Mnajaribu kuhepa lakini mnalemewa. The Bible says the burden, that his burden will be taken away from your shoulders. What are the burdens that you have today? Ni burdens gani unaonanga, hey, Mungu kama utaonekana I will die. Mungu kama utaonekana I will die. The Bible says through the anointing, your yokes, your burden shall be taken away. Your yokes will be destroyed because of the anointing. Recognize the anointing in your life that is in the life of man of God. And the yoke and the burden will flee away from you. Itaenda. Nilisema asubuhi ya kwamba kuna watu leo hii, kama si ile neema ambayo iko kwa nyumba, kwa hii nyumba leo, hata mngekuwa mmekufa. Siwadanganya, I'm telling you 100%. Kama sio hii grace yenye iko hapa kwa hii atmosphere hapa, hata sasa ungekuwa kwa jela for 20 years. Ungekuwa ushakuwa accused for something small yenye hata hujafanya. Something small yenye hujafanya. Kuna msichana mmoja alikuwa na boyfriend. Na boyfriend wake alikuwa na mcheat na boss wake. Sasa boss wake, huyu kijana boss wake akagonga mtu kwa barabara, akaua. Msichana kwa sababu amependa boyfriend akamwambia, tafadhali enda kwa jela for me. For me. My friend. Oh. Kama ni Mungu ni sawa. Atienda kwa jela for me. Sasa akadanganya girlfriend. Ati imagine nimegonga mtu na gari. Sasa nataka uambie polisi ya kwamba wewe ndio uligonga huyo mtu ndio ufungwe miaka 2. Ukishafungwa miaka 2, ile siku utarudi nitakuoa. Msichana kusikia kuoleka akakubali. Si niteseke tu miaka 2 peke yake, nikirudi nitaole. Yaani nyinyi mnategewanga tu hivi. Na kisha mnaingia kwa mitego namna hiyo. Sema leo nimekataa. Sema leo nimekataa. Sitatumiwa kwa jina la Yesu Kristo. Msichana akaingia box. Lakini kwa sababu the innocent, kwa sababu kutambua mafuta, ikaenda ikamtetea mahali alikuwa amefungwa. All of a sudden tu watu wa Citizen wakatokelezea, wakaenda kusikiza story yake. Na wewe uko hapa kwa sababu gani? Haki niongee ukweli. Boyfriend yangu alifanya na akanieke, hata hakumaliza those 2 years. Ilikuwa some months. Akatolewa. Akapata mtu akamtoa, akamwambia your blood group. Nasikia vile Mungu anasaidianga mtu, damu yako, kijana wangu ako hosi na nahitaji damu kama yenye uko nayo. So if you help me to donate, nitalipa bills yako yote, utatoka. Kasema I'm ready. Damu ikatolewa, ikaingia kwa kijana. Kijana akaamka.
Msichana akatolewa kwa jela, akaambiwa sasa, juu umesaidia kijana wangu oa yeye na familia ya tajiri, wewe utawacha. Bwana asifiwe. Akaolewa all of a sudden ikageuka, mafuta ikaanza kumtetea. Bwana asifiwe. As long as you have the anointing upon your life, it will fight for you. The burdens that you have, maandiko inasema ya kwamba it will be destroyed, the burdens. Sasa hiyo sio burden, is a burden. Kukaa miaka 2 kwa kukula maharagwe, wachana ile yako yenye unanunuanga na karanga na nyanya, Sharon, na karanga na hoho, unaongeza chumvi vile unataka, ati una test. Ile inaboiliwa tu boilo, kisha inachotwa hivi wa, unapewa wa. Kama ni cabbage inakatwa na panga kaka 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 kaka. Ushaiona vile kuku anakatiwanga makabeji? Hivyo ndio unakatiwa, unawekewa wa. Alafu zile chakula mnapewa, uji unapewa iko na dawa, iko na appetite. Ndio sasa unaonanga anybody anatokanga jela amefungwa hata only one year, hata akiwa kwa remand anatokanga amenona. Si unawaonanga? Mtu anatokanga amefura hivi kwa sababu chakula ni ya dawa. Sasa Mungu akasema, no, my daughter will not suffer. The burden must be taken away from her. Hiyo burden lazima itoke. So hata wewe leo hii, through the anointing, through listening the word of God, the burden will be taken away from your life. Now the person that is going to take away the burden, it is God himself. Not even me, I cannot do that. Even me, I have my burden. So it is God that will take them away from your life. Ataziondoa, maana umesikiza neno lake na unatambua the anointing upon the man of God. Your burden will be taken away from you. Your burden will be taken away from you. Am I talking to somebody? Ni nini hii ulifanya? Ni nini hii unapitia? Ni nini hii unatamani? Ni nini hii unatamani? Unataka Mungu akufanyie? It is when you listen the word of God and everything itakuwa sawa kwa maisha yako. Shida ni ya kwamba hutaki kusikia, hautakangi kusikia, hutakangi kuambilika. Your spirit, it is, you don't have a teachable spirit. Hauna ile roho ya kufunza. Hauna ile roho. You have not built that spirit in you. Haujajenga hiyo roho. Haujajenga hiyo roho. Najua mimi sometimes nakaanga chini najiuliza, mbona hii dini yetu hii ya Pentecostal ndio kuna maskini wengi? Ushajiuliza mambo kaa hiyo? Eh? Kwa sababu sisi hatujaamua. Haujaamua kwa roho yako. You don't have teachable spirit. You don't have teachable spirit. Hebu angalia Catholics. Wanajua waende wafanye na maisha yao inaendelea. Bwana asifiwe. Because wamekubali kufunzwa. Kuna kanisa moja nafuatanga, napenda huyo pastor sana. Anaitwa Bishop Oyedepo of Winners Chapel. Napendanga yeye sana, namsikizanga sana. Unaangalia washirika wake, they follow the teachings. Na ukiwaangalia unasikia mtu ako na ndege, amekuja church na ndege, private jet. Na ili afike kukuja church na private jet ni kupitia mafunzo yenye huyu alikuwa na pastor anawafunza. Naambia be a giver. Kwanza anaongeanga kuhusu faith, tithe na giving. Mahubiri yake mingi inakuanga hiyo faith, imani na tithe na giving. Anaongeanga sana na maombi. Huyo pastor anajua kuhubiri kuhusu hizo. Lakini angalia washirika wake, private jet, convoy, paka governor. Sasa tuseme Sakaja ni Asha hapa. Governor ni Asha. Na wewe hata sio Asha, wewe si hata governor, Wewe sijui ni Bwana asifiwe. Wewe hata hauna anything, na hata ukiambiwa si ukue usher leo. Pasi, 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 pasi. Eh? Pasi, pasi. Na wewe hata hiyo kazi unafanya hata kuna mtu anakutambua. Wewe ni brokonya, jaluedo. Wewe tu ni jaluedo. Eh? Yaani handman. Is it handman? Eh? Mtu wa mko? Wewe ni helper. Hata helper at least ni mzuri. Wewe ni mtu wa mkono. The word helper at least ina sound mzuri kidogo. But wewe ni mtu wa mko? Ijaluedo. Man degree. Na uko na kiburi chungu mzima. Uko na kiburi. So hata Mungu hawezi akaondoa matatizo ambayo uko nayo kwa maisha yako, kwa sababu we ni mtu wa mkono na bado uko na kiburi. Agavana kukua usher kwa kanisa. President anaenda kwa kanisa anasema yes papa. Anainama anamwambia papa. Akipita hivi akihubiri president anamwamkia. Akienda mbali president anakaa. Bwana asifiwe. The burden shall be taken away from you as long as you hear and you listen to the word of God. Zakaria anasema namna gani? Chapter 9 verse 11. Zechariah chapter 9 verse 11. The Bible says what? The siege is over. That is the topic. Twende. Inasema aje?
As for thee also, by the blood of thy covenant,
Ehe. As for you also, by the blood. Sema by the blood of the covenant. What happened?
I have set forth thy prisoners out of the pit wherein is no water.
I have set off the prisoner. Nimewafungua wafungwa. Bwana asifiwe. By the blood. If you want the siege to be over in your life, recognize again what we call the blood of Jesus. The blood of Jesus. Mention that blood. Plead the blood of Jesus. As for you also, because of the blood of your covenant, I will set your prisoners free. Who is a prisoner? You. I will set your prisoners free from the waterless pit. I will set them free. Verse 12 of the Bible says what? Return to the stronghold, you prisoners of hope. Even today, I declare that I will restore double to you. Restore. By the blood of the covenant. So as long as you bleed the blood, that siege will be over in your life. The siege will be over in your life. Ile matatizo unatumianga, unapitianga. Na ndio maana mimi nasemanga every end of the month lazima tukunywe damu ya Yesu. Every end of the month. Sasa jua ni kwa nini napenda hiyo. Kila mwisho wa mwezi, and the first Sunday of the month, lazima tukunywe damu ya Yesu. Because there are things hatutaweza kuzitoa kwa maisha yetu kama damu haitakuwa involved. Kuna vitu haitawahi ondoka kama damu haitakuwa involved ya Yesu. Haitakuwa involved. Kama kuna vitu hazitawahi ondoka kama the anointing and the anointed person haitakuwa involved kwa maisha yako. The anointing and the anointed person lazima wapatikane kwa maisha yako ndio kuwe na uwezo ya kuovercome some things in your life. Mafuta na ule mtu ako na mafuta lazima apatikane kwa maisha yako, ndio kuna vitu utashinda. Na nimekuambia ingine ya kwamba lazima ukuwe na uwezo ya kusikiza neno la Mungu, ndio vitu zingine zitaweza kutoka, ndio uta overcome your problems. You will overcome your problems by that. Nimeshakuambia vitu tatu, lakini kwa yote nimekuambia hata upatikanangi hapo. Kwa kusikiza neno nimekuambia number one, you don't even listen the word. Nimesikia my wife akisema ya kwamba kuna watu hata wakiulizwa pastor amehubiri nini second service hawajui. Hawajui, na walikuwa si hata wako na hadi wameandika.
Bwana asifiwe. Hadi wamefanya nini? Wameandika, lakini hawajui ni nini wameandika. Kuna watu hata walikuwa first service. Wewe ulikuwa first service, ulikuwa wapi? Ndio nimekumbuka saa hii. Ulikuwa wapi? Eh? Ile siku utalala mpaka saa 1 kwa hiyo nyumba. Acha hata nisiongee. Acha hata nisiongee. Acha hata nisiongee. Ulale mpaka saa 1, saa 2. Are you normal? Eh? Na una bwana. So ile siku utakuwa na bwana, utakosa kuja kwa kanisa. Na una pesa, ile siku utakuwa na pesa. Fake. Fala wewe. Kumbe unakuanga tu fala. Bwana asifiwe. Yaani unapata mtu ni single na amelala kwa nyumba the whole day. Si ati kuna mtu anamkeep company na unalala kwa nyumba the whole day. Are you masturbating in the house alone? Mtu ni single. Mtu mfuko ni bure, M-Pesa hana kitu, lakini amejifungia kwa nyumba the whole day. So utoke nje utafute pesa wewe, neke kioru nawe. Hauna pesa na unajifungia kwa nyumba the whole day. Only ule mtu ako na akiba, ako na kitu, anasema leo nataka mwili ipumzike. Maana anajua hata ikipumzika, watoto wakikuja daddy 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 daddy, anaambia sawa, how much? Ting ting, na ana relax, anaendelea. Eh? Bills ikifika wakati wa bills, how much? Ting ting, na ame relax. Sasa wewe hauna anything, unakaa kwa nyumba the whole day. Shame on you. Wewe fala. Hauna mtu, unajifungia kwa nyumba the whole day. Maybe wewe ni lesbian. Maybe unajisaidianga na hatujui. Ndio unalala mpaka saa 4. Hata kuna wenye wajakuja church naona tu wakicomment Facebook, hatuko pamoja kimwili lakini kiroho tuko pamoja. Wewe, shame on you. You are fake. You are not original. You are fake. Naona tu wakicomment Facebook, we are not together but we are together. We are not together in the spirit. We are not together, for your information. Bwana asifiwe. Hello? Hakuna mtu anakosekananga kwao. Wewe ushaikosekana kwenyu? Unapatikana hata kama uko Nairobi na kwenyu ni ushago. Unasumbukanga tu, nitapata fare niende ushago lini? Lazima usumbuke, lakini uko comfortable, umekaa tu. Ati we are in the spirit. Which spirit? Spirit ya kula ugali? Ama ni spirit gani unaongelelea? Maybe sielewi. Bwana asifiwe. So return to the storehold, you prisoners of hope. Even today I declare that I will restore double to you. I pray for you. May the Lord restore double to you today. May the Lord restore double to you today. In the name of Jesus, may the Lord restore double to you. As long as you can listen to the word. As long as you bleed the blood of Jesus in your house. As long as you can bleed the blood. Sunday nimeita White Sunday. Don't miss. It will be powerful. White, kuja na nguo ya white. White Sunday. White Sunday. Hiyo Sunday ya tarehe ngapi? Eh? Tarehe 3 ama? White Sunday. Don't miss. Tutakuwa na wageni. Don't miss. Sasa mkisikianga wageni ndio mnakuja. Hakuna mgeni atakuwa, ukuje usikuje, maisha ni yako. Bwana asifiwe. Maisha ni yako. Wewe ni jua tu pastor amesema tarehe 3 tuko na white saa, tutakula meza ya Bwana, Holy Communion Day, tutaabudu, tutaingia kiroho sana. Ndio maana tunaita White Sunday. White Sunday. Tutapanda vitu katika ulimwengu wa kiroho. Ni Sunday ya kupanda, sio kuvuna. Hautakuja kuvuna, ni Sunday ya kupanda. Itakuwa Sunday ya kupanda. So wakati tutapanda hiyo Sunday, alafu wewe ukosekane hiyo Sunday, ndio ukuje baadaye, pastor niombee nipate pastor. Na wakati tulikuwa tunapanda ulikuwa wapi? Wewe omba omba wewe. Wakati tulikuwa tunapanda na wengine wanavuna, wewe ulikuwa wapi Mrs. Pastor, Mrs. nani, Paulo? Ulikuwa wapi wakati watu wanapanda? So ukisikia ni wakati tutapanda, kuja, make sure umevaa nguo ya white, tukuje tupande pamoja. Ndio tuanze kuvuna kwa pamoja, tufurahie kwa pamoja. So you don't listen, that why That is why you will never be free. So wakusikia asikie. Listen the word of God. Psalms 126 verse 1. Maandiko inasema aje? A song of Ancients. A song of Ancients. When the Lord brought back the captivity of Zion, we were like those who dream. When the Lord brought back the captivity of Zion, we were like those who dream. Like you today, you are like dreaming. Next verse, verse 2. Then our mouth was filled with laughter and our tongue with singing. Then they said among the nations, the Lord has done great things for them. Mungu ametenda mambo makubwa. In other words, amewaondolea kifungo. Sasa wana, their mouth was, ilikuwa filled with laughter. Walikuwa wamefurahia. The siege was over in their life. The siege was over. So their mouth was filled with laughter and our tongue with singing. Then they said among the nations, the Lord has done great things for us, for them. Mungu amefanya mambo makubwa kwa maisha yao. Maana hiyo matatizo iliondolewa. The captivity, God turned it around. Verse 3, the Bible says what? Verse 3. Nataka tukue na muda ya kuomba. The Lord has done great things for us and we are glad. Mungu amefanya makubwa, sasa tumefurahia. Siifike tu ile siku unafurahia mpendwa. Kwani hebu jiulize, utalianga mpaka lini? Halo? Utaomba mpaka lini? Eh? Utaomba mpaka lini? Hii kuomba unaombanga ni mpaka lini? Until when? Hebu angalia jirani yako, muulize until when? Ni lini utakuanga tu mikora hivi? Until when? Mrs. Paul, hii ukora utaacha lini? Until when utakuwa hivyo? Eh? Until when? Sharon, mpaka lini? Eh? Tosh, mpaka lini? Hebu uliza jirani yako hiyo, until when? Si hata at least pia wewe ukuwe na wimbo. Unajua naonanga nasikianga wakisema kwa Radio Jambo ya kwamba ukifanya kitu kizuri, wale wenye wameoa na wameolewa, ukifanya kitu kizuri asubuhi, bibi akiamka anaamka akipiga akiimba, akifagia nyumba na hii anapiga dasta, Sara anapiga dasta akiimba, kwa sababu mwenye nyumba amefanya kazi mzuri. Mama anafurahia tu. Wakati bwana pia anafanyiwa mambo mzuri, anashindanga tu akiimba bibi. Ah, bibi yangu, bibi yangu, bibi yangu, my wife, my wife. Bwana asifiwe. So until when wewe utakuanga ukicomplain? Until when? At least ukue kama hawa watu. Toka amka, toka kwa ndoto. Wewe acha kuonea mapenzi kwa TV. Anza kuona real. Nyi unaonanga tu mtu akiambiwa I miss you, wewe hujaiambiwa me I miss you. Wewe unaonanga mtu akiambiwa I love you, wewe unaambiwa hakuna hata mtu anakwambianga I love you. Eh? Na umeoleka na uambiwangi nakupenda. Mpaka unaanza kumsumbua. Unanipenda kweli? Sasa kama angekuwa nakupenda angekuwa nakaa na wewe. Wewe acha kichwa ngumu, kichwa mbaya. Kama angekuwa nakupenda angekuwa nakaa na wewe. Ati unanipenda? Eh? Unanipenda? Baba nani? Kwanza ushakosa umemuita baba nani? Shame on you. Until when? Until when? Until when hii mambo itakuwa namna hiyo? Bwana asifiwe. Wacha hii mambo iondoke ya mateso na ikue once and for all. Isije ikakaa kwa maisha yako. Utafanya kazi hapa unafukuzwa, unafanya hapa ukifukuzwa. Kila mahali unaenda unakataliwa. Mpaka lini? Enough it is enough. Enough it is enough. Ambia Mungu akupatie roho ya kukubalika.
Nafanya hizi vitu zote nimekupatia. The more you do them, you will adapt that spirit. You will adapt the spirit ya kukubalika. Lakini wewe hauonekani. Na hata kama umeonekana ile siku umeonekana kama leo umekuja. Ukitoka tu hapa ibada ikisha tukisema may the grace of the Lord Jesus Christ. Ukienda hivi hata ule mwenye utaenda upate kwako akikuuliza na leo mmehubiriwa kuhusu nini? Pastor alisema mimi ni fala. Pastor alisema mimi ni fala. Hiyo ndio imekwama kwa akili yako. Pastor alisema sijawahi ambiwa napendwa, na yenyewe hujai niambia Pastor kumbe alikuwa anaongea kweli. Kumbe hujai niambia. Mbona hujai niambia nakupenda? Yaani sasa wewe umeenda na kesi kwa nyumba, badala ungepokea neno ikusaidie. Am I talking to somebody? Inua hiyo mikono yako juu. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Any siege in my life is over in the name of Jesus. Kila matatizo kwa maisha yangu leo iishe. Sema leo iishe. Sema enough, it is enough. Sema roho ya magonjwa uniachilie leo. Roho ya kukosa uniachilie leo. Roho ya kupigwa vita uniachilie leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi. Hata the way you mention those words, hata hiyo roho haiwezi katoka. Roho ya kukosa niachilie. Roho ya kuteseka. You don't even use authority. Haiwezi ikatoka namna hiyo. Wengine wako hivi, roho ya kuenda, mpaka anachanganyikiwa. Badala kusema roho ya kukosa anasema roho ya kuenda. Kuna kuwa na roho ya Hello, sema nihurumie Bwana, nimechoka. Uhurumiwe tu. Hata mimi natamani uhurumiwe. Na kuombeanga sana Mungu akubadilishe. Ile siku utakuja hapa na testimony ya kwamba pastor, nimeteseka kwa muda lakini Mungu leo amefanya. Hata mimi nitafurahia. Hata kama utanibuyia maji ya 30 bob ya kukunywa, I will be happy. I will be mimi nitafurahia tu. Nitafurahia. At least nitajua kuna kitu nafanyanga. Lakini sasa unakujanga, kikuja next Sunday the same thing, kikuja another Sunday the same thing, kikuja another Sunday the same thing. It means your land is not fertile. Your land is not fertile. Tunaweka mbegu lakini haimei, inakufia huko. Tunaweka mbegu haimei, inakufia huko. Lakini unaona wengine yao inapandika. Inapandika tu, inakuwa sawa na mambo yao wanapita tu. Sasa wewe nao umebaki tu hapo. 1 John 5:4. For the siege to be over in your life, you must have faith for victory. You must have faith for victory. Faith is very important. Imani. The Bible says, for whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world. What is that? What is that? Our faith. This is the victory that has overcome the world. Our faith. Imani yetu. Imani yetu. Our faith. So faith in the Lord will help you to overcome the siege in your life. Faith in the Lord will help you to overcome the problem. Kumwaminia Mungu. Kuamini Mungu. Lakini kama hautaamini Mungu, hawezi ukashinda chochote. Hawezi ukashinda chochote. Maandiko yanasemanga ya kwamba you cannot please God without faith. Yaani ili tu Mungu akusikize lazima ukuwe na imani. Ili tu Mungu ajibu maombi yako lazima ukuwe na imani. Maandiko yanasema ya kwamba ukiomba amini ushapokea hata kabla hujaombea. Bwana asifiwe. We amini tu ushapata. So it is when you believe that I have it, you will have it.
But you pray and you don't believe. Haujaamini, ndio maana nothing, you will not overcome anything. Kuna watu mmegonjeka, kuna watu mmepigwa vita kwa miaka nenda miaka rudi. Kuna watu umekula sukuma mpaka sukuma inalianga kwa tumbo. Grrrr. Enough, it is enough. Kwani ni mpaka lini utageuka sungura? Bwana asifiwe. Kuna watu Kenya unajuanga unaweza kula tamu ni mayai. Ni mayai tu ndio unaonanga tu. Ukichange diet, mboga mayai, mboga mayai, mayai. Mpaka hata juzi nilisema huku hii maroho ya mayai sipendi sasa huku. Yaani nyinyi mnafikirianga tu nikiuliza mteule mtanipikia nini nasikia kukula mayai. Hey, sasa nasema kwani hawa watu wamerogwa na mayai? Eh? Amsikii njaa tunasikia. Haya tupike, tunapika nini Arafat? Mayai. Hey. Tunapika mayai. Sema hiyo roho tumekataa leo. Kwanza mpaka niliomba nikasema mayai ile siku nikikukula wacha nisikie kutapika ndio nisikupende. Bwana asifiwe. Mi kuna vitu nasemanga siku hizi sikulangi na si ati maringo. Ni vile niliteseka sana nikisikula. Si maringo. Ni vile niliteseka. Kwanza mimi sipendi hizi vitu zinaitwa. Na baadaye ni chakula tamu. Olo, hizi chakula ni tamu. Cassava chakula tamu sana. Viazi tamu, wangapi wapendi viazi tamu? Wangapi wapendi? Nani anapenda? Hizi ni chakula tamu, ukikula unakuwa na nguvu kwa mwili mzuri, lakini mimi sipendi. Sipendi hizi vitu. Sizipendi. Ati cassava, viazi tamu, ni nini ingine? Afuoka. Unajua afuoka? Eh? Do you know afuoka? Yaani nyi basi hamjateseka. Yaani ulikuwa unaona mama yako anaenda kwa shamba, unaona wakati maharagwe ishatoa toa sasa imekomaa, maharagwe imekomaa, isiye kukauka, imekomaa mzuri. Zinaenda zinatolewa kwa shamba. Hazitolewi kwa ile mfuko, eh? Hazitolewi kwa ile mfuko. Zinatolewa tu hivyo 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 hivyo, alafu zinaanza kuboiliwa. Sasa wewe wakati unakula wewe ndio unajitolea huko. Eh? Hamjapitia hizo? Hey. Basi nahubirianga matajiri. Mnafanyanga naona ni kama mimi ndio niliteseka sana peke yangu. Eh? Sometimes sasa wakati sasa watu wanavuna vuna maragwe wanavuna huko maragwe, mahindi inavunwa huko, nini viazi inavunwa huko, cassava inavunwa huko. Unatokanga shule unapata mama yako ameboil maharagwe, hajakaranga maharagwe, imeboiliwa ikawekwa chumvi, ni tamu, na viazi ikawekwa ndani, unawekewa tu na sinia, unaingia. Hamjakula hiyo? Hey, kwani mimi ndio niliteseka sana haki. Jose hata wewe hujakula hiyo. Maragwe empty na viazi tamu, ami narushwa cassava ndani. Ile siku amechange style, anapika ile kitu ilikuwa inaitwa ni mudhokoi ama ni the mnaitanga aje wa Kikuyu? Eh? Hii kitu mnapikanga mnaweka green, inakuwa green, mmepika na viazi sijui nini. Mkimo, eh. Sasa sisi wachana hiyo mkimo mnapika saa hii. Ile ilikuwa inachukuliwa maharagwe, viazi tamu, cassava. Inapikwa, unaona madam amekazana kwa jikoni, kudu kudu anapika alafu anawapatia hivyo na strong tea. Majani, wachana hii majani ya Kericho. Wachana majani ya Kericho. Hii ya matawi ya kuchuna ta ta. Eh? Na anairusha kwa maji, maji na ilivyo po, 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 po. Chai imeiva, hakuna sukari. Na hiyo mkimo. Unakula, mtoto ni strong baba. Ukipewa shamba unaambiwa leo lazima umalize, unamaliza maana umekula kitu strong. Sasa hizo vitu mimi leo sipendangi. Maana hizo ndio nimelelewa nazo. Kuna season sasa avocado imeisha, imeiva. Avocado imeiva. Sasa ni hatutaki mboga, ni ugali na avocado. Ugali na wangapi wamekula ugali na avocado? Yenye si ati umekula ati kwa sababu umetaka. That is the final option.
Ukule ama uachane nayo. Wangapi wameboil maembe? Kwani nyinyi hamjateseka haki? Maembe yenye hajakomaa unaichukua mna boil mnanyonya supu. Wangapi wameboil popo? Ni papai. Wamepika paipai na ukakaranga ukakula na ugali. Wangapi wamefanya hiyo? Hey, yaani mimi nahubirianga matajiri. Ninyi hamjateseka hivyo. Bwana asifiwe. So kwa mateso yote mtu ambaye anaweza akakutoa hapo ni Mungu, wakati utasikiza mambo yake yote. Leo hii nikikwambia siwezi hata nikuweka kwa mdomo, ni Mungu ndiye amenisaidia, ndio maana siwezi nikuweka kwa mdomo. Wewe utatamani kukula maana hujawahi kula, ukajua ubaya yake. Utatamani kukula. Kwanza nakumbuka kuna kagari ilikuwa inaitwa Kamba Bus. Wakati babangu alikuwa akishatuma barua, maana mama yangu hakuwa anajua kusoma barua, tulikuwa tunamsomea. Huyo mama yetu Mwakambo, tulikuwa tunamsomea. Wakati babangu ameandika kwa barua, nakupenda sana, tunajua baba amesema, ameambia mama anampe, asema usalamie watoto wangu na hata wewe nakupenda kama mama ya watoto wangu na nakumiss. Ile siku nitakuja. Tunasomea maadhe, maana aelewi, tunamsomea. Na hiyo siku najua tunasoma hiyo barua, lazima tutakula mgongo mwazi. Unajua mgongo wazi? Tunakula ni mifupa, lakini una enjoy mifupa. At least soup. At least hiyo siku tunakula ugali ya mahindi. Maana tumezoea tu mtama, miogo, nini, haina taste. Lakini hiyo siku barua imetumwa tukasoma, tunajua mambo kama siku tatu hivi mambo iko sawa. Hiyo ni matatizo mtu bado saa hii ameoleka. Dunia imeinuka, we bado uchange. System imechange, you are not changing. You are still in the same place, in same position. Miaka nenda, miaka rudi, you are still in the same position. You are still suffering the way your mother used to suffer. You are still suffering. You are still going through a lot. Bado saa hii utapata bado una boil sukuma Nairobi. Sema hiyo nimekataa. Ukiwa na mama yako ukiwa mdogo mliboil mboga, mkakula mkalala hivyo. Till today you are still doing that. Sema kuanzia leo nikitoka hapa, roho ya mateso, roho ya mateso iniachilie kwa jina la Yesu. Iniondokee kwa jina la Yesu. Hey, ikuondokee. Nikaenda nikaishi Uganda, nikasikia mzuri kidogo. Nikasikia mzuri kidogo. Uganda tulikuwa tunalima miogo. Unachukua hii besheni ya kunawa, unaenda nayo kwa soko, mna change, huyo mtu anawapatia samaki imejaa hiyo besheni ya kunawa. Mnakuja mnaweka samaki kwa sufuria, mna boil samaki. Ushaikula samaki kama unakula ugali? Unashika steak hivi unakula samaki mingi hivi. Nikaanza kusikia mzuri kidogo. Bwana asifiwe. Wewe hujateseka wewe. Mungu anakuanga mwema kwa yule anayemngojea. Mungu anakuanga mwema. Ukitaka Mungu abadilishe maisha yako, akutoe kwa matatizo ambayo unapitia, make sure your heart is right. Make sure your heart is right. Make sure your heart is right. Ndiye atakutoa kwa hizo matatizo. Atakuondolea roho ya kung'ang'ana. Nilikwambia kuna season sikuwahi kunywa chai ya maziwa na unadhani na kudanganya. Unaonanga tu pastor ni juu anahubiri hakuna kitu, amekosa kitu ya kusema. It is true. I am telling you the truth. The whole year bila kunywa chai ya maziwa. Wewe unaonanga saa hii ukunywe chai ya maziwa una complain. Mimi sikuwa na complain. Nilikuwa nikipata hiyo strong tea, we are celebrating in the house. We are celebrating. Hatukuwa tuna complain. Wewe saa hii unaona umekosa kunywa chai, you are complaining. You are complaining. Do you know kuna mtu saa hii ako kwa ICU, emergency room. Miguu yake imeinuliwa hivi na makamba na amewekewa maji. Madaktari hata wapumui, wako na mashini ya kumshtua moyo ndiye aanze kupumua mzuri. We at least ni chai umekosa. Chai tu ndio umekosa. Lakini watu hawatapumua kwa plot. Umepigia bwana wako, wewe unajua si na sisi kukunywa chai.
Umepigia Bwana kelele kwa plot yenye hapumui. Kiburi na kusumbua, ndio maana Mungu hajawabariki. Ukitaka Mungu akubariki, hata hiyo kidogo amekupatia, shukuru. Ile kidogo amekupatia. Maandiko yanasema ya kwamba if you cannot be trusted to something small, you cannot be trusted to something that is big. Kama hutaaminika kwa kidogo, wakati utapewa kubwa, hata huwezi, hakuna hata wakati hapo hauwezi ukapewa, hauwezi ukaaminika kwa kubwa. So wewe umepewa kidogo, you are still complaining. You are still stingy in something small that you have. Juzi nilikuwa naambia mtu ya kwamba there are things you need even to sacrifice for them. There are things you must leave them go. Ndio maisha yako isaidike, uingie kiwango kingine. Don't say that this is only what I have. Maana hii ndio niko nao, acha hii ni yangu na familia yangu, acha tukule. Sometimes hiyo ndio kenye Mungu anataka kutumia ili wewe kubarikiwa, ili wewe mlango yako ingine kufunguliwa. Sasa wewe umekuwa stingy mpaka Mungu amekuja. Na unasemanga Mungu utakuja lini? Ashakuja kwa ile kidogo uko nayo. Ni wewe ndio hujaachilia. Ashakuja kwa hiyo kidogo uko nayo, ni wewe hujaachilia. Wewe hujaachilia. Mtumishi wa Mungu Elisha alienda kwa huyo mwanamke, si kwa sababu ati njaa, lakini kwa sababu mahitaji ya huyo mama alikuwa nayo. Ndio maana ilibidi aende huyo mama apike akule, ndio kisha mambo ikuwe sawa. Maana si ati kwa sababu ya kwote kulikosekana na mali anaweza enda akakula. Na Mungu hawezi akakuwa wicked. Anajua ya kwamba huyu mama ni mama ana bwana na ako tu na mtoto, na kile amebaki, Mungu anajua kile amebakisha ni yake na mtoto wake. Lakini Mungu bado anasema enda, utapata mama fulani atakupikia chakula na utaku. Mtumishi wa Mungu naye akaenda akasema, kile uko nacho nipikie nikule. Mama akasema, sasa nikikupikia na hii ndio ilikuwa imebaki, mimi na mtoto wangu tukule na kisha tukufe. Akasema, no, you will not die, just cook, tengeneza. Wakati alisikia hilo neno tengeneza nile, that says the Lord. Hiyo process yote ya kutengeneza ngano, kukanda unga, uchemshe maji, umwage unga kwa besheni, uanze kukando, ukande, ukande. Na unajua this is the only last yenye niko nayo. Ukande, uweke chumvi, uweke mafuta, uweke kenye utaweka yeast, uweke yote. Utengeneze tu nini, uanze kurusha kwa mafuta. Ile hata ya kwanza hakuonja. Ile yenye mnaonjanga ile ya kwanza. Hakufanya nini? Hakuonja. Alitengeneza kisha akampatia mtumishi wa Mungu. Naye mtumishi wa Mungu akakula. Maandiko inasema akabarikiwa. So there are things you are holding yenye ingetumika kama milango yako ya kuhepa tatizo ambayo inakusumbua. Kuna vitu you are holding them. Kuna mtu alikutembelea na akiwa na njaa akakwambia akinasikia njaa, tafuta kitu tukule. Wewe ukamwambia I don't have anything, na ulikuwa nayo. Na ungefanya tu hiyo hiyo ndio Mungu angetumika, ungebarikiwa, maisha yako ingebadilika namna hiyo. Sasa you have problems because ulikosa kujua wakati wa Mungu ni lini. Ulikosa kujua wakati wa Mungu ni lini. Maandiko inasemanga ya kwamba endelea na kutenda mema na kisha uende za. Endelea kufanya nini? Kutenda mema na uende zako. The more you do good, the more you open more doors in your life that you don't even know that you are opening the doors. Wewe endelea kutenda mema, nendanga. Hata kama utafanya. Mimi nimewahi kaa na mtu akasema nilikuwa mbaya. Mimi nimewahi kaa na mtu akasema nilikuwa nimemwandika kama mfanyikazi. Mimi nimewahi kaa na mtu akatangaza akasema si ndugu yangu aliniandika kama mfanyikazi wake. So nikajiuliza ni lini niliwahi mlipa? Ni lini nilikuwa nimewahi sema yeye ni mfanyikazi wangu? Na hiyo ikuzuili kusaidia mwingine. Ati mimi sasa sitaki mambo ya watu.
Kuna siku nilikaa na mtu akaninyang'anya bwana. Kwa nini ulinyang'anywa bwana wakati ulikaa naye? Si ujue reason why ulinyang'anywa bwana, Belinda ama Brenda. Jua the reason why ulinyang'anywa bwana wakati ulikaa na huyo sister yako. Kuna kitu sister yako aliona hujui kufanya, akasema huyu mwanaume hafai kuteseka na niko hapa. Bwana asifiwe. Hello? Si unaona hapo sasa umenyamaza. Unasema sasa pastor unaharibu hii mambo. Pastor, sasa hii kitu ilikuwa inaenda mzuri, sasa ukaanza kuharibu. Bwana tena. Mrs. Paul, there is something you don't do okay. So ile siku sister yako atakuja hapo, Paul anaweza enda. Paul anakuambia si unichotee maji, si ndio ile dispenser? Ndio hiyo dispenser, si ndio hiyo, si ujichotee. Paul anaamka, maana ni mtulivu, mwanaume mpole, anaenda anajichotea maji yake, anakaa chini. Ile siku sister yako atakuja, hiyo siku tena aseme nisaidie kwa maji, alafu umwambie ndio hiyo dispenser. Sister yako ataamka amwambie shemeji, maji, wacha nikuletee shemeji. Aenda achote maji, apanguze glass, atengeneze glass mpaka aangalie hivi, mpaka apulize, mpaka afanye hivi, achote. Na aende kwanza, akipata ni Muganda kama Arafat, ampigie magoti, shemeji, have your water in peace. Mawazo ya shemeji itageuka. Hivyo ndio inaendanga. Ukivumba na kufumbua, kameenda. Kameenda. Unaona sasa umeinamisha kichwa chini, Mrs. Paul na Sharon. Sister Paulo. Unaona vile umeinamisha kichwa chini na Sharon, hamtaki kusikia hiyo. Na nakuambia ukweli. Kuna vita ambazo lazima we mwenyewe ujiamulie, upige, ikuondokee. Ikuondokee. Maana haifai kukaa hapo kwa maisha yako miaka nenda miaka rudi. Ni kitu kidogo yenye wewe ungefanya lakini hauifanyi. Ndio maana umekwama hapo. Kitu tu kidogo. Kitu tu kidogo yenye wewe ungefanya. Oh, kwa nini ulipelekwa out? Unapiga bibi kofi juu alipelekwa out. Wewe si hujaimpeleka. So kaform kalijitokeze. Sasa akasema wacha aende, lakini hakujua kenye kimefanyika kitafanyi. All of a sudden akajikuta. Akajikuta. What will you do? Wewe hujaimpeleka nje. Umeenda na watoto wako mahali, watoto wako wakaanza kubehave ni kana kwamba hawajawahi kuwa. Ni wewe unalaumiwa. There are problems ni wewe unafaa usort out. Si lazima ukuwe na pesa mingi. These things out lazima, si lazima ukuwe na pesa. Out si ni nini? What is out? Out si ni nje kwa Kiswahili. Out ni nje. Ambia your wife twende hii. Mkae mahali juu ya mawe. Sio ni out. Simple as that. Out ni so wewe unaongojeanga ukuwe na pesa ndio muende out. For what? For what reason? Out ni pale nje tu. Ambia yeye basi twende nikupeleke kununua mboga. Si mko out. Unaenda anakatiwa sukuma, ni vile mimi siwezi simama kwa barabara tunangojea ukatiwe sukuma. Unaenda tu na yeye, unajua mnanunua ile ready made. Mimi naendanga napelekananga tukinunua kitu substance, kitu mzuri ndio naweza pelekana. Lakini hizi tudogo tudogo sipelekanangi. Unataka kuendea nini? Nyama? Na isikuwe ni ya 100 kilo 2, sawa, tuende nikupeleke kilo 2. Nasimama hapo, kata kilo 2 kwanza na shout, mimi ndio naongea, kata kilo 2 na usikate hapo mifupa na usiweke mafuta mingi, kilo 2. Unasimama na confidence, lakini si ya 100, huwezi niona hapo. Huwezi niona hapo. Hello? So kuna vitu zingine we mwenyewe ili shida ikuondokee. Umezoeleanga ati ukikula nyama lazima ukule nyama ya 100, surely. Si hata siku moja uamue ununue hata ya 300. Unazoeleanga tu 100, nyama ya 100. Ukienda kwa bucha, nikatia 150, nikatia 100, nikatia 150, katia 100. Kwani za 500 wakina nani wanakulanga? At least pika nyama, kula. Sasa wewe unapikanga ugali ndio mingi na Na nyama ni kidogo. Mpaka watoto wanakuwa walafi, unapakulianga kipande moja moja. Hizi ndio problems yenye Mungu anafaa kutoe kuanzia leo. Bwana asifiwe. Hizi ndio tatizo Mungu anafaa kutoe kuanzia. Ile siku umeenda kutembelea hata sister yako, watoto wanang'ang'ania nyama ni kana kwamba hawajawahi iona. Wanang'ang'ania nyama ni kama hawajawahi iona. Nyanyangu alikuwa ananiambianga ya kwamba ukipika chakula make sure watu wakishakula enda kwa sufuria ona imebaki. Kisha ujipigie makofi. Ona imebaki. So hata kama mko wawili, nunua hata nyama yenye inabaki. Kesho mtu anaweza kuja kama amebakisha 2 minutes akufe, na hiyo nyama ndio inaweza muokoa. Ndio utaenda kwa bucha uboil. Ndio hivyo, si atakuwa amekufa. Lakini ikiwa pale kwa sufuria ni kuenda tu hivi na kumnusia tu hivi na amepona. So bakisha, mjifunze kubakisha chakula. Unaweza amka katikati ya usiku ulikula vizuri, lakini katikati ya usiku usikie, hey, shetani amekuzungusha, useme no, I must revenge. No revenge na food. Bwana asifiwe. So hizi ndio tatizo Mungu anafaa awatoe. What happens when the siege is over? What happens? Divine turnaround. It is your portion. Divine turnaround. Tumesoma maandiko imesema when he turned the captivity of Zion, we were like those people that were dreaming. Captivity, it will be turned around. Kifungo itaondolewa. Divine turnaround will be your portion. The previous problems, disgrace, itakuwa reversed, itakuwa kubadilishwa. Bwana asifiwe. Itaanza kukua. Kama ulikuwa unalia, hautaanza kulia. Kama ulikuwa unateseka, mateso itapungua, hata kama itakuwa 100%, lakini utaona imepungua kwa maisha yako. Divine turnaround. Divine turnaround. Vile hiyo Elisha alisema wakati kama huu, the time like this, itauzwa shekeli fulani. Divine turnaround takes place immediately. Abundance and restoration. When the siege is over in your life, you will receive abundance and restoration. Abundance and restoration. Financial and spiritual famine turn to surplus. Another thing, freedom of movement. Utapokea. Freedom and movement. Isaiah 49 verse 24. The Bible says what? 49 and verse 24. 49 verse 24. Shall the prey be taken from the mighty, or the captive from the righteous be delivered? Next verse. 25. But thus says the Lord, even the captives of the mighty shall be taken away, and the prey of the terrible be delivered. For I will contend with him who contends with you, and I will save your children. That captive will be taken away. Verse 26. And I will feed those who oppress you. I will feed those who oppress you with their own flesh. Nitawalisha nyama zao wale wamekufinya. Divine turnaround. Freedom of movement. Anasema atawalisha wale walikufinya. Atawalisha nyama zao. Halo? Watakuwa wanajikuna wakitafuta kitu ya kukula wanakosa. Watatamani kujikula. I will feed those who oppress you with their own flesh, and they shall be drunk with their own blood, as with sweet wine. All flesh shall know that I, the Lord, am your Savior and your Redeemer, the mighty one of Jacob. All people will know that I am your God. I will make sure they suffer your sufferings. Hivyo ndio Mungu anasema. They will suffer your suffering. They will cry your cry. Because wamekuwa wakikufinya. So, freedom of movement will be your portion. How to enter in that season Hiyo season ya freedom, ya abundance and divine turnaround. How to enter in that season? Declare the word of God and believe. Declare the word of God. Another thing, cry for help. A genuine cry, not hii jokes mnakuanga nayo. Genuine cry. Genuine cry. Cry for God. Like Hannah, like Jabez. Cry, genuine cry. It will bring divine intervention in your life. The last one but not the least, praise. Use praises as a weapon to destroy the barriers of the enemy in your life. Psalms 121 verse 1. Simama kwa miguu yako. Psalms 121 verse 1. Stand on your feet. A song of ancients, I will lift up my eyes to the hills, from where ends my help comes from. Nitainua macho yangu kwa milima, msaada wangu watoka wapi? Genuine cry, like this cry. Verse 2. Genuine cry. Genuine cry. My help comes from the Lord who made heavens and earth. You make a genuine cry. Bwana asifiwe. Am I talking to somebody? Kuna kitu inakusumbua. Kuna kitu inakusumbua. Kuna kitu, kuna matatizo huko. Leo nataka iwe mwisho. Kwa hiyo madakika tumebakisha, nataka uombe, uambiwe Mungu, enough it is enough. Bwana asifiwe. Some of you, what you are going through, it is because of the sins. Kuna kitu ulifanya. Friday tuliomba, nikaambia watu waombe msamaha na nikawapatia bahasha ya kuja kuleta, waambie Mungu akusamehe. Kuna watu mlitoa mimba, kuna watu mlipeana wanaume, mlipeana pesa ya kutoa mimba. Kuna watu ulifanya, nyinyi wasichana mlifanya ndoa za